Nataka kuongea na Jimmy Mafufu. Jimmy Mafufu, nimeona video yako ambayo unasema Polepole ni mhalifu kama wahalifu wengine. Maybe unajisahau, nataka nikukumbushe kitu kimoja Jimmy Mafufu. Wewe ndo mhalifu namba moja kwa sababu unaongoza kwa kubaka wasanii. Mimi ni moja ya msanii ambaye nilikuwa kwenye kambi yako ya Panguso, nilikuwa nikifanya mazoezi hapo, sawa? Nilikopo ninakaa hapo na ulikopo unamwandikisha watu mkataba, uwalipi pesa, unwadhulumu watu, uwalipi, unaacha na njaa. Mimi nauza vitu used, nilikuwa nafanya biashara kuuza vitu used, ndo nalisha hapo kambi. Mmoja mtu ambaye ulimbaka alikopo ni mwanamke wa kiongozi wako wa pale, ambaye alikopo ni mmoja ya mwalimu na ni production manager wako, sawa, na muhifadhi. Ulimbaka yule dada, sasa ni marehemu, tulikuchungulia sisi. Ukaja kumbaka rafiki yangu mwingine. Ulikuwa unaongozwa na watu, unaita wasanii kwenye gari, unawabaka wengine, unawafuata choni, unawabaka. Mimi ulikuwa ukija kambi mara kibao unaanza kuniuliza maswali ya ajabu. Oh, una makalio mazuri, unafanyaga hivi? Unafanyaga hivi? Nakujibu hapana. Sometimes nakaa hivi nakuta nimekaa hivi, unaniingiza hivi mkono. Nimekaa ni nje, unaniingiza hivi mkono, nashtuka na kuangalia kama bro, vipi? Unaanza kuambia vitu vya ajabu. Siku nilivyokukataa kingono ndo siku ulionifukuza kwa kunizalilisha kambini kwako na kwa kunisingizia uongo. Nilikulipa nini? Nilikulipa nini ulivyonisingizia? Nikaja nikampata mmoja mtu ambaye alikuwa anatembea naye ambaye ndo alileta ofisini kwako, ukampa gonjwa la zinaa, alafu ukao mtumie hela. Yule dada akanitafuta nikamrekodi nikaposti. Ulimtafuta binti Kigoma ukawa unalalamika. Mwambie Lulu afute, nitamfanya kitu kibaya. Nikakwambia sikuogopi, nilishai kujibu. Sikuogopi. Nimekaa nilikuja kufuta mimi mwenyewe kwa akili yangu. Kambini kwako umefanyia watu wengi. Faridi Wezo uligombania kisa nini kabla ya kupatana naye? Umefanya